Biblia inasema ya kwamba Mungu alimtakabali Habili na sadaka yake, lakini Kaini hakumtakabali. Kabla Mungu hajakubali sadaka ya Habili, alimkubali kwanza nani?
Habili.
Habili. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo unapoleta sadaka kwa Mungu, Mungu anaanza kukukubali wewe.
Amen.
Au anakukataa wewe.
Yes.
Na hapo ndipo kuna majibu. Yaani ukiona unatoa haupati matokeo, lazima uanze hapo kwanza.
Amen.
Kwa sababu watu wengi waga hatuelewi kwamba huwa kuna kibali mbele za Mungu na kuna kibali mbele za watu.
Amina.
Biblia inasema Yesu akakuwa akimpendeza Mungu na wanadamu.
Amen.
Pale kwenye Kiswahili amesema akimpendeza Mungu, lakini actually alichokuwa anaongelea, Yesu alikuwa na kibali mbele za Mungu na alikuwa na kibali mbele za wanadamu. Yaani alikuwa anakubalika kwa Mungu na anakubalika kwa wanadamu.
Amen.
Mungu kabla hajapokea sadaka yako, kwanza anatakiwa akupokee wewe.
Amen.
Kabla hajaikubali sadaka yako, anatakiwa akukubali kwanza nani?
Mimi Anakubali.
Wewe. Sasa kinachosababisha Mungu akukubali ni imani. Sema imani.
Imani.
Waebrania 11:6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen.
Kwa hiyo imani ndio inakufanya umpendeze Mungu.
Amen.
Imani ndio inakufanya upate kibali mbele za Mungu.
Amen.
Habili alimwamini Mungu.
Amen.
Ndani ya Habili kulikuwa kuna imani, anamwamini Mungu.
Amen.
Yaani sio sadaka iliyomfanya Habili amwamini Mungu, hapana. Habili alimwamini kwanza Mungu, alafu ndipo akapeleka sadaka yake.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alimkubali Habili kwa sababu ndani ya Habili kuna imani, lakini Kaini alikuwa hamwamini Mungu from the beginning.
Yes.
Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha, ngoja niwaonyeshe, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, twende pale dakika moja tu. Glory to God, glory to God. Waraka wa kwanza wa Yohana, ngoja nikuonyeshe neno moja. Sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 12. Ngoja nisome.
Amen.
Anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:10.
Amen.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamua ndugu yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema si kama nani? Kaini alivyokuwa wa yule mwovu. Kwa hiyo Kaini, Biblia inasema kuanzia mwanzo alikuwa ni mwana wa yule mwovu.
Amen.
Yaani Kaini ndani yake alikuwa na uasi.
Amen.
Kwa hiyo Kaini hakumwamini Mungu kuanzia mwanzo.
Mwanzo.
Hata ule muda Mungu anampa nafasi ya pili, nenda ujifunze kwa ndugu yako, bado Kaini hakukubali kwenda kujifunza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niwaambieni watu wa Mungu, haya tunayosoma kwenye Biblia hata kwenye maisha yetu yapo.
Amen.
Kuna watu hawawezi kujifunza.
Ndio.
Never. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe unaona unafanyaga jambo unakosea, kwa nini usiende kujifunza? Kaini Mungu anamwambia hivi, we umekosea, ila nenda ujifunze.
Amen.
Alikataa. Hilo eneo unalokwama, kama ni biashara, kama ni ndoa, kama ni uchumi, kama ni kwenye maombi, kama unatoaga sadaka upate matokeo, kuna kitu hujakijua.
Amen.
Mbona kuna wengine wanafanya na wanapata nini?
Majibu.
Matokeo. Kuna kitu hujakijua.
Amen.
Mungu anakupa nafasi, nenda ukajifunze.
Amen.
Wengi tunakataa.
Yes.
Unajua kuna watu tukiona Mungu anawatendea tunafikiri Mungu amewapendelea. Haleluya.
Amen.
Kaini alijua Mungu amempendelea tu Habili kwa vyovyote vile. Kwa sababu Habili yeye ni mfugaji, si ndio? Sababu yeye ni mfugaji.
Amen.
Kwa nini tu Mungu asinge? Kwa hiyo mimi, kwa kuwa Mungu ameona mimi sifugi, ndio maana ametaka sadaka iwe ni ya wanyama. Unaona hicho kitu?
Amen.
Mimi nimekaa wiki nikajifikiria nikasema, unajua asili zetu waga zina shida sana.
Ndio.
Asili zetu zina nini?
Zina problem.
Mimi nimejiuliza, nani alimwambia Kaini awe mkulima? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimejiuliza sana hii wiki, kwa sababu kilichokuwa kinampa uzito sana Kaini ni kuacha ile asili.
Ndio.
Yaani Kaini from the beginning kile alichochagua kukifanya kilikuwa kitakuja kumzuia kukutana na Mungu mbele.
Amen.
Wewe umekaa hapo. Nawaambia hivi kwa sababu mimi sinahudumia watu wengi. Kuna watu wengi kinachowazuia kukutana na Mungu ni asili.
Amen.
Nilizoeaga hivi.
Ndio.
I cannot change.
Yes.
Sasa mimi najiuliza, maana yake kama wewe usingetokea kwenye asili ya kuzoeaga hivyo, ungetokea kwenye asili ya hawa wa huku, ungetoboa.
Amen.
Sasa kwa nini? Yaani mimi nimejiuliza sana, kwa nini Kaini alikuwa mkulima?
Ndio.
Kwa sababu yeye kwa vyovyote vile alijua Mungu anampendelea Habili.
Amen.
Amechagua wanyama wake.
Amen.
Hakujua kwamba ile ni kanuni na Mungu aga avunji kanuni.
Amen.
Kuna mtu ananielewa watu wa Mungu?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu aga avunji nini? Mungu avunji kanuni.
Kanuni.
Nilienda kusoma pia kitabu cha Jasha. Haleluya.
Amen.
Nikagundua kumbe huyu Kaini na Habili kuna vitu vingine walikuwa wanashirikishana. Kwa mfano, Kaini alikuwa anachukua ngozi za wanyama wa nani? Wa Habili, anatengenezea nguo anavaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilienda kukisoma. Kama unaona kitaka, nenda ukakidownload, kipo tu. Ila usikisome kile kabla hujasoma Biblia ukaimaliza. Haleluya.
Amen.
Utapata utapiamlo. Ile inatupa information zile ambazo hazikuingizwa kwenye kitabu cha Mwanzo.
Amen.
Na wana sababu zao, wana theology. Haleluya.
Amen.
Sasa nikasema kama Kaini alikuwa anaweza kwenda akachukua ngozi ya mnyama wa Habili akavaa, si ndio?
Amen.
Kuna uwezekano watu walikuwa wanafanya biashara, si ndio?
Yes.
Kaini anampelekea njegere na ndizi na miogo, Habili anampa ngozi tatu.
Amen.
Yeye ndiye anatengeneza nguo anavaa.
Amen.
Sasa ilipofika kwenye sadaka, Kaini alishindwa nini? Kuchukua njegere zake, mahindi yake. Akamwambia Habili, nipe kondoo wazuri wazuri na mimi nikamtolee Mungu.
Amen. Amen.
Alishindwa nini? Mtu mmoja aseme amen.
Hapo. Amen.
Alishindwa nini? Sema kiburi.
Kiburi.
Ngoja niwaambieni kitu watu wa Mungu. Haya mambo ya kiroho nimeyajifunza. Mambo ya kiroho huwa yana pattern. Huwa yana nini?
Yes, yana pattern.
Yana pattern. Kwa lugha nyingine, Mungu alichokuwa anamwambia Kaini, hata kama unataka utoe sadaka gani, lazima uende kwa Habili. Yeye ndiye atakayekupa nini? Sadaka.
Amen.
Ndio maana Paulo, mimi nimeshangaa sana. Yaani Paulo wakati anaelezea mashujaa wa imani, shujaa wa kwanza wa imani kutajwa ni Habili.
Amen.
Ndio wa kwanza wa kutajwa.
Amen.
Yaani kwenye wale mashujaa wa imani anaanza Habili, akitoka Habili anakuja Henok.
Amen.
Akitoka Henok anakuja Nuhu.
Amen.
Akitoka Nuhu ndo anakuja Ibrahimu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anaanza Habili.
Yes.
Huyu ndio mtu wa kwanza kutoa sadaka ikakubaliwa mbele za Mungu.
Amen.
Hivi unafikiri watu wa Mungu, haya mambo ya kiroho, kwa nini Mungu anakuwa anataka akubariki?
Ila anakuambia baraka zako nenda ukae chini ya prophet. Haleluya.
Amen.
Na watu tutabisha. Sema hivi Mungu hawezi kunisikia mimi. Mungu huwa ana pattern.
Ndio.
Yaani Mungu aga mambo ya kiroho yana utaratibu wake.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu ameziweka baraka kwa Ibrahimu, hawezi akashuka eti na wewe akupe za kwako zote zinaitwa baraka za Elia. Hamna.
Amen.
Hamna. Mungu yani zitaendelea kuitwa ni baraka za Ibrahimu, ni za Ibrahimu.
Amen. Amen. Amen.
Kwenye Biblia kuna watu kama wanne, kama sio wanne ni watano. Nimefuatilia nikagundua ni watu Mungu aliwawekea alama za tofauti.
Yes.
Yaani ni watu unatakiwa wajifunze kwa sababu wale sio watu. Kuna Ibrahimu, kuna Daudi. Wale sio watu wa kawaida.
Amen.
Kuna Musa.
Amen.
Yaani Musa kabla hajafa akasema hivi, Mungu atawaletea nabii mwingine kama mimi.
Amen.
Yaani Yesu inapofika kwenye swala la unabii, Yesu ni nabii kwa oda ya Musa.
Amen.
Yaani Yesu ni nabii kama Musa.
Amen.
Ndio maana pale mlimani Musa naye alitokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu mmoja akanambia hivi, prophet, Musa wakati anaomba anamwambia Mungu ampe kibali cha kuingia Kanaani, Mungu hakumjibu yale maombi. Nikamwambia Mungu alimjibu. Kwa sababu ile siku Yesu akiwa pale kwenye ule mlima, Musa alienda.
Amen.
Haleluya. Na pale ilikuwa ni Kanaani.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Imagine ni miaka mingapi ilipita. Mungu akasema kwa sababu jamaa aliombaga, anaomba kuingia, na Mungu alikuwa ashamwambia utawaingiza hawa watu wapi?
Kana.
Kanaani. Kwa Mungu aliamua afoji Musa akatokea kwenye ule mlima ili Mungu atimize ile aliyomwambia Musa kwamba utaingia Kanaani.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikia mtu wa Mungu.
Amen.
Kuna Daudi. Yesu anaitwa mwana wa nani? Wa Daudi. Yaani Yesu ili awe mfalme, haleluya watu wa Mungu, alitakiwa atoke kwenye uzao wa Daudi.
Amen. Amen.
Ili tu awe mfalme. Ndio maana akawa ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Nenda kwenye kitabu cha Ufunuo utasikia anasema Yesu mwenyewe anamtokea Yohana afa anamwambia nina ufunguo wa Daudi.
Amen.
Unajua kuna vitu kwenye Biblia vitakushangaza. Hivi Yesu ananitokeaje afa ananiambia nina ufunguo wa Daudi, nikifunga hapana awezaye kufungua.
Amen.
Kuna mtu mwingine anaitwa Ibrahimu. Biblia inasema tunapokea baraka za nani? Za Ibrahimu.
Ibrahim.
Sasa wewe humtaki Ibrahimu, acha, endelea kumkataa. Utasikia watu wanasema mimi siwezi kubariki Israeli. Hujasoma Biblia. Haleluya.
Amen.
Wewe watu hawajasoma Biblia. Sasa hivi huwezi ukakuta mtu ambaye analielewa neno afa akawasema vibaya Israeli.
Amen.
Ni uzao wa Ibrahimu. Unafaitije na uzao wa Ibrahimu? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Mungu hajawachagua kwa sababu wanafanya mema au mabaya. No. Ile ni neema, it is grace.
Yes.
Yaani hata sasa hivi Israeli wafanye jambo gani likukere vipi, still Mungu anasema wale ni uzao wake.
Amen.
Na hajakupa nafasi ya kuwahukumu.
Amen.
Atawahukumu yeye mwenyewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.